Naam, karibu sana na tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa Jugo Media. Karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, nikikuletea basi walau vichwa vya habari vya magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu kama ilivyoandikwa katika magazeti haya, na tayari tunayo mezani asubuhi ya leo. Lakini nikukumbushe tu kuwa unayo nafasi ya kuweza kutegemeza Jugo Media kwa kupitia M-Pesa nambari 0746 780 780, naye Mwenyezi Mungu atakubariki na kukujazi pale ulipopunguza. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujabonyeza batani nyekundu hiyo chini hapo ya hiyo simu yako hapo imeandikwa subscribe. Haina haja ya kulielewa hilo neno, lakini hiyo itakurahisishia wewe kuweza kuwa karibu zaidi na sisi, lakini nasi kuweza kukufikia kwa ukaribu zaidi. Basi nikukaribishe kuweza kuungana nami katika kurasa hizi za magazeti, na tunayo magazeti ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu, na gazeti la Kiongozi likituongoza kwenye habari kubwa kabisa ukurasa wa mbele. Habari inasema tukidharau mafundisho ya dini taifa litapoteza mwelekeo. Habari kutoka ukurasa wa 5 yasema TEC ya azimia kuboresha utume wa makatekista katika uinjilishaji. Nikiendelea ukurasa wa 4, habari inasema Kardinali mteule Rugambwa kufanywa kardinali Septemba 30. Hii ni adhimisho la misa takatifu litakalofanyika pale kanisa kuu la Mtakatifu Petro pale Vatican. Na Jugo Media tutakuwa mubashara kabisa. Kwa hiyo Septemba 30 wewe andaa bando tu, kaa karibu na Jugo Media, adhimisho la misa takatifu. Tumpongeze kwa pamoja na tuendelee kumuombea kardinali wetu Protas Rugambwa. Siku hiyo atapatiwa rasmi kuwa kardinali. Na nikiendelea ukurasa wa 3, habari inasema ndoa za jinsia moja na utoaji mimba ni ubeberu dhidi ya Mungu. Lakini nihitimisha kurasa za mbele gazeti la Kiongozi na habari picha inaonyesha picha ya askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam ambaye pia ni mwenyekiti wa idara ya katekesi katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Mhashamu Stefano Musomba, pamoja na mkuu wa idara ya katekesi TEC Padre Diston Luko akimpongeza muhitimu wa katekista kutoka chuo kikuu kishirikishi cha Kikatoliki Mbeya KUCOM Davita Videlis kwa kuwa mhitimu aliyefaulu zaidi katika wahitimu waliofanya mtihani wa taifa wa katekesi mwaka 2020. Davita pamoja na mwenzake Emmanuel Ng'anyi wameshika nafasi ya kwanza na kukabidhiwa zawadi ya kompyuta mpakato. Hongera sana kwao makatekista wetu, wako vizuri, ni vichwa kweli kweli. Naam, basi turejee kwenye kurasa za ndani gazeti la Kiongozi, na nikianza na habari kutoka kurasa wa pili inasema Padri Yona tunda la kwanza TEC. Lakini ukurasa wa 3 habari ikisema parokia ya Kibamba yamshukuru Mungu kwa kukamilisha ujenzi wa kanisa jipya, na ninaona picha ya kanisa lao hapa parokia ya Mtakatifu Vincent Kibamba. Kanisa ni zuri kweli kweli, hongereni sana, tunawapongeza sana. Nikiendelea basi ukurasa wa 4 habari inasema Kardinali mteule Rugambwa kufanywa kardinali Septemba 30. Lakini Wakalmeri waadhimisha jubilei ya miaka 40 Tanzania, hongera sana kwao. Maelfu wafanya hija ya msalaba jimboni Kayanga, habari kutoka ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5 habari inasema wanawake acheni ukatili wa kutupa watoto, Askofu Sangu asisitiza. Huyu ni askofu wa jimbo Katoliki la Shinyanga Mhasham Liberatus Sangu. Wakina mama acheni ukatili wa kutupa watoto, tunapaswa kujifunza kuwalea. Tunasema daima watoto ni zawadi. Sasa tunapewa zawadi hizo na Mungu, lakini huwa tunazitupa. Sijui ni kwa nini tunakataa zawadi za Mungu. Na basi, lakini pia nikiendelea makala kutoka ukurasa wa 8 nasema kanisa Katoliki na jumuiya ya kisiasa, huko ukurasa wa 9 makala ikisema shule ya wasichana ya Mlima Karmeli ilivyopania kumuinua mtoto wa kike kielimu, inatoa elimu bila malipo kwa watoto wenye ulemavu wa ngozi. Hongera sana kwa masista wa shirika la Wakarmeli kwa huduma hii nzuri mnayoendelea kuitoa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki kutoa elimu bure kwa watoto na wanasema wamepania kweli kweli kumuinua mtoto wa kike. Basi tunaendelea kuombea katika utume wenu na kazi njema mnayoendelea kuifanya. Nikiendelea basi ukurasa wa 12 makala inasema jumuiya ndogo ndogo kukuza roho ya ukarimu kwa masikini na wahitaji. Lakini ukurasa wa 14 makala ikisema mapendekezo ya CPT, maandalizi ya dira ya taifa ya maendeleo 2050. Lakini je, taifa limejifunza nini uandaaji wa maendeleo kwa miaka ya nyuma? Hiyo inanihitimishia kurasa za ndani za gazeti la Kiongozi siku ya leo. Lakini niliinue basi gazeti la Tumaini Letu kunako ukurasa wa mbele, habari kubwa moja tu inasema kanisa kuu kujengwa da. Habari kutoka ukurasa wa 4 inasema kuchukua watu 9816 Makaburi 12 ndani, na hapa kuna picha ya mchoro wa kanisa kusudiwa. Ni zuri kweli kweli. Kila ninapolitizama hata mimi natamani niwe tayari nimeingia mule ndani, tunasali ama tunakuletea habari mbili tatu kutoka ndani ya kanisa hilo jipya. Tuendelee kumwomba Mungu, lakini pia tuzidishe michango kuendelea kulitegemeza jimbo letu ili kuweza kupata ili kanisa kubwa kabisa litakalojengwa pale katika viwanja vya Geza Ulole Kigamboni. Kwa hiyo tuendelee kujitolea, tuendelee kutoa. Askofu wetu mkuu ameendelea kutuhimiza juu ya kulitegemeza jimbo letu. Kwa hiyo tuendelee kutegemeza jimbo letu, tuendelee kuliombea jimbo letu. Mambo mazuri yanakuja. Na basi nirejee kurasa za ndani gazeti la Tumaini Letu, na nikianza na habari kutoka ukurasa wa pili nasema tangazeni neno la Mungu kwa kuyaishi mema, huku ukurasa huu wa pili pia ukisema mpokeni Roho Mtakatifu awabadilishe. Huu ni wito, lakini wanaotaka msalaba wapeni, asema padri. Hata kama kuna mtu mwelewielewi yeye anataka msalaba, kama ni kwa nia njema hakikisha unampatia ili naye aweze kusali, kumwomba Mungu, kujifunza mambo mbalimbali na kupata neema hiyo ya msalaba huo mtakatifu. Nikiendelea ukurasa wa tatu, habari inasema serikali kuisuka upya sera ya afya. Lakini ukurasa wa 4, uzalishaji chakula na mifugo ni dili, lakini parokia ya Mwananyamala waagizwa kufanya sensa. Sensa tu sio ya kitaifa, lakini pia hata kiparokia mnatakiwa kufanya sensa kufahamu katika parokia yenu mna idadi ya waamini wangapi. Lakini ikiendelea ukurasa huu wa 4, habari inasema kanisa kuu kujengwa Dar es Salaam. Ikiendelea ukurasa wa 5, Askofu Amani afafanua maana ya kutabaruku, inatoka ukurasa wa 5. Wewe usiyejua maana ya kutabaruku ni nini? Gazeti la Tumaini Letu ukurasa wa 5 linafafanua. Lakini mwinjilisti ahimiza utoaji mavuno, huku makatekista wajitosa hija na mugongo. Habari kutoka ukurasa wa 5. Tuendelee ukurasa wa 6, ni habari kutoka mataifa mbalimbali, na nikianza na habari inayosema juhudi za kanisa kukuza SDG kuanikwa. Habari kutoka Nairobi nchini Kenya. Lakini Lilongwe nchini Malawi, habari inasema wanasheria waaswa kuwa waaminifu. Niendelee habari kutoka Sudani ya Kusini pale Juba inasema wanafunzi chuo kikuu Sudani wapewa maarifa, huku Kasese nchini Uganda mtoto mtakatifu nguzo ya umisionari, pamoja na askofu afichua chanzo cha vita Sudani. Habari kutoka Juba nchini Sudani ya Kusini. Niendelee na habari kutoka ukurasa wa 8 gazeti la Tumaini Letu. Naam, habari inasema miongo minne ya shirika la Karmeli nchini Tanzania kufungua nyumba mpya ya sala Buigiri Dodoma. Hongera sana kwa wanashirika wa Karmeli kwa miaka 40 ya utume hapa nchini Tanzania. Mungu aendelee kuwatia nguvu, Mungu aendelee kuwabariki sana kwa utume wenu mzuri mnaoendelea kufanya hapa nchini kwetu. Tumeona mambo yenu ni mazuri, mmejenga makanisa mengi na ni mazuri kweli kweli. Tunaendelea kuwapongeza sana Jugo Media, tunaendelea kuwatakia matashi mema na kila lililo jema. Tunaendelea kuombea afya njema wanashirika wote la Mount Carmeli. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwajalia siha njema. Nikiendelea ukurasa wa 14, makala inasema katiba mpya iwe mhimili wa nyumba ya Watanzania. Niendelee basi na makala ya watakatifu kutoka ukurasa wa 19 inayosema Mtakatifu Vicenti Strambi, mtawa aliyeishi wito wake tangu utotoni. Naam, lakini basi nihitimishe kurasa za ndani gazeti la Tumaini Letu na habari inayosema makala kutoka ukurasa wa 21 inayosema parokia ya Kisongo ilivyopitia mabonde na milima Arusha. Parokia imepitia milima na mabonde. Sasa jiulize, watumishi wa Mungu wa hiyo parokia wamepitia nini na nini, maana wao inakuwa ni zaidi ya milima na mabonde. Lakini tunawapongeza, hayo yote kwa sasa ni historia, kwa kuwa neema za Mungu ziko nao kwa sasa, wanayasimulia kama yaliyopita, si tena mateso kwao. Basi tumehitimisha kurasa za mbele na za ndani, na sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani, na niongozwe na gazeti la Kiongozi kunako kurasa za michezo na burudani. Naona habari inayosema usiku wa falsafa ya Robertinho na Simba, lakini habari nyingine ikisema Silva afadhaika akitimiza miaka 39. Huyu ni Thiago Silva. Yeye anapata mfadhaiko anapojiona anaelekea uzee, miaka 39 kwa ligi za wenzetu kule si haba. Huku kwetu huku 39 unaweza ukaona mtu bado yuko vizuri. Haya bwana, lakini pia nihitimishe kurasa michezo na burudani gazeti la Kiongozi na habari inayosema Sina wasiwasi, tusubiri tuone nini kitatokea. Haya ni maneno ya meneja wa Liverpool Jurgen Klopp. Yeye anasema hana wasiwasi kuhusu uwezekano wa forward Mohamed Salah kulengwa na vilabu vya Saudi Arabia mwezi Januari. Saudi Arabia wananyoosha kwelikweli ligi za kule nchini England pamoja na nchi nyingine mbalimbali. Wao wamekuwa wakichukua takriban wachezaji wote wazuri, wanataka kuwateka wapeleke katika ligi ya Saudia. Tumeshaona ambao wametangulia wakina Cristiano Ronaldo amebebwa tayari, mkali Neymar, lakini wakina Neymar pia wakina kumradhi ni Kylian Mbappe zinasogezwa sogezwa karatasi, mambo hayaeleweki, lakini Liverpool nao wanataka kumnyakua Mohamed Salah. Tunasubiri tuone nini kitajiri. Naam, lakini gazeti la Tumaini Letu kunako kurasa za michezo naona habari inayosema Simba yaikoroga Al Ahly. Sijui imekorogana wapi tena. Tumeona juzi mambo ya kuwa mazuri, lakini wakaamua kurejesha machungu kwa wanatanga Coastal Union kwa kupigwa kipigo cha mabao 3-0, na zilikuwa zinaongezeka zile. Lakini tusubiri tuone hayo ya Simba na Al Ahly. Na nihitimishe kurasa za michezo na burudani, gazeti la Tumaini Letu inayosema Korefa kupandisha timu mbili ligi kuu msimu ujao. Hiyo inahitimisha kurasa za michezo na burudani, lakini kurasa za magazeti kwa ujumla siku ya leo. Basi nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kuungana nami kuanzia mwanzo hadi kufika tamati ya kipindi hiki cha Kanisa Magazetini. Nikukumbushe tu kuwa kesho ni siku ya Dominika, tutakuwa na maadhimisho ya misa takatifu kutoka maeneo mbalimbali. Saa 2 kamili tutakuwa na adhimisho la misa takatifu ya sakramenti ya kipaimara kutoka parokia ya Toa Ngoma itakayoadhimishwa na Askofu msaidizi Stefano Musomba kutoka parokia ya Toa Ngoma. Kwa hiyo nikusihi uweze kuungana nasi kutoka parokia mbalimbali nyingine, pia kutakuwa na maadhimisho mbalimbali. Kwa hiyo endelea kubaki nasi wana Jugo Media, kuna mafundisho mazuri katika maadhimisho hayo. Kwa hiyo mara unapotoka kanisani unayo nafasi ya kuchukua simu yako mkononi, kuweka bando na kuweza kuungana nasi katika maadhimisho hayo mubashara kabisa. Basi pia nikukumbushe tu unayo nafasi ya kuweza kutegemeza Jugo Media kupitia M-Pesa nambari 0746 780 780. Jina litatoka Jugo Media, na Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka atakuzidishia na kukuongezea pale ulipopunguza. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujabonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini ya screen yako uweze kuibonyeza. Hiyo haina malipo yoyote wala gharama za ziada, bali itakurahisishia wewe kuweza kutupata kwa ukaribu zaidi, lakini nasi kuweza kukufikia kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hakikisha unabonyeza batani hiyo, hakikisha unategemeza Jugo Media, hakikisha unategemeza jimbo kuu la Dar es Salaam pamoja na majimbo mengineyo. Nikushukuru sana, nikukaribisha kuendelea kufuatilia maadhimisho ya misa takatifu yanayoendelea hapa ndani ya Jugo Media siku ya leo. Nikutakie siku njema. Ulikuwa nami Dismas Moses, nyuma ya kamera tunamshukuru director Alex Edmund. Hadi tena wiki ijayo, kwa heri.